Mi nawe ukinigongea, hata kama tutamaliza 50 years later, nita make sure nimelipiza na sitalipisha na anything else, nitalipisha na kukugongea pia. So there is this friend of mine, like my high school mate, tulisoma na yeye high school, alinigongeanga after tumemaliza form 4, alafu akafanya niachane na huyu boyfriend yangu, high school boyfriend, after amemwambia vitu mingi kunihusu na after amenigongea. Na mimi after 5 years nikamgongea bwanake na nikafanya waachane. Story time. So mimi nilikuwanga na date a certain guy tukiwa high school. In fact alikuwa my high school sweetheart. Like tulikuwa tunapendana, tulikuwa tumekaribiana sana, ile ya mapenzi iko tight kabisa. Na hiyo time nilikuwa na best friend yangu, tulikuwa so close high school. So alikuwa anajua tulikuwa tuna date na this guy, na in fact alikuwa na confess, ananiambia unajua, by the way nani ana so and so anakuanga ameiva, mimi nakuanga nimemcrushia. Hiyo time nikiwa high school mimi sikuwa naona kama hiyo ni red flag. Mimi nilikuwa naona tu, ah, see this is normal, hii ni kitu ya kawaida. Na before ukuja hapo uniambie eti oh sijui wewe ndio ulitumiwa sijui nini, pia yeye alitumia kitu yake kunigongea, so hata mimi nilitumia yangu, hakuna shida, sisi wote tulifanya vitu tulikuwa tunafanya. So the guy alikuwa, huyu best friend yangu alikuwa anajua everything. Nikienda kuvisit huyu boy namwambia, nikienda kufanya nini namwambia, like literally kila kitu yenye nilikuwa nafanya na this guy alikuwa anajua. Hata the first time tulienda kukulana alikuwa anajua. So sisi tumekaa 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 tukiwa high school bado, mimi tulianza kudate nikiwa form 3 na yeye alikuwa form 4. So tumedate, mimi nikamaliza form 3, nikakuja nikamaliza form 4. Nikimaliza form 4 already alikuwa asha join campus, unaona? So huyu best friend yangu alikuwa anapenda, like nikimwambia so and so alikuwa hivi, ananiambia msalimie sana, mwambie nimemsalimia. Mimi nenda naambia boy so and so amekusalimia. Mimi sikuwa naona kama kuna any red flag yenye iko hapo. Mimi nilikuwa namwambia tu so and so amekusalimia, so and so amekusalimia. So ananiambia tu nimesalimika, sijui nini. Mimi sikuwa najua huyu dem kuna kitu yenye anatafuta, akuje anatafuta venye atakuja ku reach this guy. So sisi tumekaa tumekaa tumekaa, after nimemaliza form 4, huyu boy alikuwa asha join university. So after mimi nimemaliza form 4, tukaendelea kudate na this guy, unaona? So huyu boy mimi ni venye nimemaliza form 4 nimejoin university, nikajoin different nini campus, na yeye akajoin different campus, na huyu best friend yangu akajoin a different campus. So sisi tukakaa tukaendelea kudate. In fact mimi nilikuwa campus nyingine bado nilikuwa natoka huku naenda kumsalimia huko, na yeye anatoka huko anakuja kunisalimia, like tulikuwa tunapatana oftenly. So tumekaa tumekaa tumekaa, imagine huyu best friend yangu alichukua namba ya this guy kwa simu yangu. Unajua mimi nilikuwa very close na yeye, sikuwa namficha anything, nilikuwa nampea simu because already alikuwa anajua mtu mwenye nilikuwa na date. So nimempea namba, nimemwambia like nampea simu na mtrust na kila kitu. So akachukua namba ya huyu boy kwa simu yangu venye nilikuwa nampea tu normally venye nampeanga, akachukua namba ya huyu boy. Unakumbuka alikuwa ananiambia mimi nimecrush huyu boy wako na kwanga nimemtaka, bila anakaanga vizuri sijui nini. Na mimi sikuwa naona kama hiyo ni red flag because itakuwa je red flag na si ni sawa best friend yako kuona boy wako akiwa ameiva. Hiyo time nilikuwa najiambia hivyo, but sahi so si huyo dem amekuja akatext huyu boy akamwambia oh ni so and so sijui nilipewa namba yako na Maureen. So akasema ni mimi nilimpea namba. Asemi ni yeye alijichukulia kwa simu yangu, akasema nilichukua namba yako, nilipewa namba yako na girlfriend yako. So iko hivi na hivi, huyu girlfriend yako mimi ni best friend yake na unajua ananiambianga kila kitu. So ameniambia ameshapata mtu mwingine na ako hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa si huyo boy amejama. Alafu akamwambia usijaribu kumwambia mimi ndio nimekuambia, but ako na boyfriend mwingine na ako na nini na nini na nini. Si boy amejam, amenipigia simu akaniambia oh nimesikia hivi na hivi na hivi. Nikamwambia zi, mimi hakuna kitu hizo story mimi sizijui. So kama umesikia hivyo mimi sijaisikia vitu kama hizo. So alikuwa ananiambia nilikuwa nimesikia huko campus umepata boyfriend mwingine sijui nini. Mimi nikamwambia zi, hata wewe unakuja kwa nyumba yangu na mimi nakuja kwako. Ushaona text, ushaona anything? Unakuja kwa nyumba yangu, ushaona any red flag? Like kuna kitu kuonyesha mimi niko na mtu mwingine? So akaniambia ah, mimi sasa nimeacha kukutrust by the way. Sijui nini nini. Mimi sijui huyu kijana ashapewa motion excess. Na juu huyu boy alikuwa anajua huyu demu alikuwa best friend yangu, hakuna venye angekosa kumtrust, na hakuwa anadhani huyu best friend yangu kuna kitu anataka kutoka kwake. So yeye akachukulia tu ni mtu mwenye amemwambia kitu amsaidie juu demu yake ana cheat. So si mimi nikaanza kuona vitu hapa zinaenda vibaya vibaya juu huyu boy venye like attention yake ni kama imeshift nini nini. So huyu dem, si mnajua kuna kuanga na hizi campus nini zinaitwa aje, friendlies za matches zenye mnaenda different campuses mnaenda kunini. So huyu best friend yangu yeye na mimi tulikuwa tunacheza football. But sasa yeye university yake ikakuja kuenda kwa huyo boy kwenye alikuwa, si I mention the universities, ikakuja kuenda kwa hiyo boy kwenye alikuwa kucheza friendly, unaona? So venye walienda huko, si dem akatafuta huyu boy akamwambia by the way, oh sijui nini nimekuja kwa university yenu tunaweza patana sijui nini nini nini. Hizo vitu mimi nakuja kuzijua Later huyu boy akikuja kuniambia eti, "Oh, sijui I'm sorry, sijui nini ilifanyika," akanionyesha, nikachukua simu yake nikapata messages na nini na nini. So the girl alienda huko akatafuta huyu boy, akaenda hadi kwa nyumba yake, wakaenda wakakulana. Na ukumbuke huyu dem ni best friend yangu, like ni mtu na trust na everything about myself, siri zangu zote, kila kitu yote yangu nimemwambia, like hakuna kitu ajui totally about me. Sasa si mimi huyu boy akacut communication, sijui nini. Venye dem alienda huko, kumbe akienda kumpea mechi, ameenda kumwambia a lot of stories about me, vitu mingi za uongo, like literally uongo yote. So boy ameambiwa vitu mingi, akajam na akaniblock na akafanya kila kitu, like tukakosana. But sasa later on, after kitu kama 3 months, ndo alikujaga ku confess, akaniambia huyu dem alifanya hivi na hivi na so and so ndio aliniambianga ni wewe ushapata mtu mwingine. I was like, "Bro, rada ni gani?" Na because I loved this man extremely, like he was my first love, mimi nilikuwa ready kumpea another chance. But nikaambia udem, like tukakosana na udem kabisa, nikamwambia so and so aliniambia everything ulimwambia na everything mlifanya, na mimi niko hatuwezi endelea kukuwa best friends, hatuwezi kuendelea kukuwa friends. So wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na life yangu. Na juu singetaka huyu boyfriend yangu, nimwambia like hiyo time bado nilikuwa mtoto, si kwa akili yangu haikuwa imedevelop hata naweza fikiria vitu zingine. So I was like, because siwezi taka kuacha huyu boy a date best friend yangu, kuna venye tu nitafeel vibaya, unaona. Ai, wasichana tunakuanga sometimes tunakuanga very funny. So nikajiambia because siwezi kubali a date this best friend yangu, mimi itabidi nimemkubalia turudiane. Na tukarudiana na tukaendelea kudate, tukaendelea kudate. Time yote nikiwa campus bado tulikuwa tuna date. So hivi si ndio nilikuja kugongea huyu msichana bwana yake after close to 5 years after tumemaliza form 4. So the guy, tukaendelea kudate, tukaendelea kudate, tukakuja tukamalizanga nini, nikamalizanga campus. Venye nilimaliza shule, udem nilikuwa nimeblock everywhere, WhatsApp, nini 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 nini. Mimi saa hizo kumbuka I'm on a mission, I'm on a mission. Like nilijiambia hata tumalize 50 years, sister, hata tumalize 50 years nitalipisha, because huu nani boyfriend yangu mwenye tulikuwa tuna date hiyo time tuliachana, unaona. Tulikuja kuachana, lakini hatukuachana juu ya hizi stories za kucheat tena ama nini, tuliachana tu juu ya stories zetu, but tuliachana. So nikajiambia, sister, ni mimi ulifanyia hivyo, ukanigongea ukijua vizuri huyo alikuwa boyfriend yangu. Nikiwa tu nimenini, nikasikia rumors zinasema huyu msichana ako karibu kuolewa, wako na harusi, unaona, kwa nini, Christian wedding, like hiyo ya church wedding. Nikajiambia it's time, it's time, bro, because hakuna venye unaweza kuwa uliniharibia maisha yangu hiyo time. Imagine karibu stress iniue, because kumbuka nilikuwa na huyu boyfriend peke yake, na venye aliacha kuniongelesha na akaniblock na kila kitu, mimi nilikuwa zile za enyewe mimi si perfect, maybe si, mimi si perfect, because mbona mtu aniblock na tulikuwa tunapendana na kila kitu? Kumbe ameambiwa stories za kunihusu. Na mimi nikajiambia it's time, it's time, msichana, nitakupitisha kitu ulinipitishia. So nikaenda Facebook, nilikuwa nimeblock everywhere na nikadelete namba zake, but nikaenda Facebook nikamtext, nikamwambia, "Hey, long time, nini nini nini." Tukaanza kuongea, nikamwambia, "Hey, by the way, si tulikuwa friends, nini nini, turudisha our friends." So akaanza story za, "Oh, by the way, nilikuwa nimekumiss sana, by the way, I missed our friendship," na nini na nini na nini. Na mimi nikajua msichana haujui my mission, niko hapa for a mission. Akaniambia, "Nilikuwa nimemiss our friendship by the way, na hata niko na wedding, sijui kama ulishasikia." Nikamwambia, "Zi, mimi sikusikia," nikajifanya sijasikia, but kitu imenipeleka hapo mimi naijua. Nikamwambia, "Mimi sijasikia kama uko na any wedding." So she was like, "Oh, niko na wedding iko August." Sasa tulikuwa, I think ilikuwa June, iko August, sijui nini, by the way, nataka kukukaribisha ukuwe my nini bridesmaid, sijui nini. I was like, "Okay, mimi niko very ready, I'm very ready for Tuesday." Hii nguo inani expose. So nikamwambia, "Zi, mimi sijasikia hizo stories za any wedding ama anything." So akaniambia, "Eh, by the way, niko na wedding iko August." Nikamwambia, "Okay, mimi I'll be there." Si akanikaribisha, akanitumia nguo zenye bridesmaids watavaa, kila kitu. Na mimi nikajiambia it's time. It's time to attack. So hata nikaji prepare, nikanunua nguo, nikapima nguo. Kumbuka niko na mission, na hii mission hata kama itani cost millions, lazima ni accomplish. So nikapima nguo, tukapatana na watu walikuwa Nairobi, tukapima manguo nini nini. Siku ya wedding kafika, tukaenda, sijui tukapatana, tukafurahiana, tumehagiana. Tulikuwa tumepatana before, like alikuwa amekuja Nairobi sijui kufanya shopping, sijui kufanya nini, tukapatana. So after kupatana hatukuongea sana because alikuwa in a hurry. So tukiwa huko tukaenda tukapatana, tukachekeshana, sijui nini nini nini. Nikapatana na huyo bwana yake. Si ati bwana yake alikuwa anakaa vizuri by the way, hata hakuwa my type, but sasa nikajiambia, unajua sasa hapa ni kama tu ninakula mafi, lakini nitafunika nini na kitambaa. Lazima nifanye hii kitu. Msichana si Wedding kaendelea, tukamaliza kila kitu. So akaniambia, oh, si tukapatana na huu bwana yake. Akaniambia, oh, sijui nini, so and so aliniambia wewe ni ulikuwa best friend yake high school, sasa bado wewe ni your friend, good friends, sijui. Nikamwambia yes, we are still good friends. But they nilikuwa hata naweza taka kukuja. The bwana alikuwa anaishi Nairobi. So nikamwambia bei naweza taka kukuja kuwasalimia kwenyu after mshamaliza wedding na nini na nini, niwaletee gift yangu yenye nitakuwa nimekuja kuwaletea. So the dem alikuwa ashatafutiwa job na huyu bwana yake, na bwana yake alikuwa anafanya kazi za online, sijui nini, alikuwa anakaa kwa nyumba 24/7, alikuwa anafanya kazi kwa nyumba. So nikamwambia mimi nitakuja nini, nitaleta gift yangu Nairobi, mkikuja huko Nairobi after mmetoka honeymoon nini, mmerelax, mmechill, uniambie nilete gift yangu. So akaniambia ni sawa. Tukaplan kila kitu ikakuwa ready. Wakakuja Nairobi, wakaniambia tusharudi, so sasa unaweza kuja, tusha settle na kila kitu. Mimi nikatafuta gifts zangu. Kumbuka niko na mission, nimesema hata ikini cost millions, I don't care as long as nita nini satisfy my feeling. Unaona? Si tukaplan, nikaenda nikawapata, nikajifanya like hiyo time najifanya mimi niko sawa, tunacheka, tunafanya nini, but kwa roho Mungu ndo alikuwa anajua kitu nilikuwa na feel because I was so much hurt. Nikikumbuka kitu alinipitishia hizo bad times na nilikuwa mtoto mdogo, ilikuwa inaniuma vibaya sana. So si tukapatana, nikawapea gifts, alafu mimi nikarudi kwangu. So tukiwa huko akaniambia, by the way, sijui nini, uko na boyfriend, bwanangu anafanya kazi online, sijui nini, unaweza umpe namba amtext kama atataka kazi, sijui nini, wanaweza anza kufanya kazi pamoja juu sasa tushakuwa friends. Akanipea namba ya bwanake, akaniambia unaweza ambia nini boyfriend yako amtext kama anaweza taka kulearn anything. Mimi sijui, sijajua hadi wale alikuwa anafanya online business gani because sikuwahi pea nini, sikuwahi peana hata namba yake anybody amtext ama anything. Mimi nikachukua namba, nikakuja nikachukua nini SMS, WhatsApp, nikamtext. Nikamwambia, hey, ni so and so, by the way, I'm happy kupata your number, acha ni save, mimi sina boyfriend. Kumbuka mimi sitaki story na kufunzwa ama anything, mimi niko hapo na mission. So nikipost status naona huyu jamaa amereact, ametuma ka heart, bro, nikajiambia it's time. So nikamtext nikamwambia, by the way, sijui nini, so and so tulikuwa friends, sijui nini, very close friends, by the way tulikuwa tunapendana, sijui nini, like ile tu ya kuongelesha mwanaume ndio umsikize venye anasema. Akaniambia, oh, hiyo ni poa, sijui nini, by the way hata I like you, napenda venye unakaa, sijui nini, napenda venye mlikuwa ma friends, napenda venye bado mko friends very close. Nikaona huyu ni very cheap, na nikianza sasa hata sitamaliza 5 minutes, acha nimwambie ukweli. Nikamwambia, by the way mimi venye nilikuona, by the way nilisikia tu ni kama nimekutaka. Akaniambia, kumbe wewe ulifeel, kumbe tulifeel the same, sijui nini, kama we were meant to tukuja kukupatana because tulipatana tu unexpectedly, unexpected and hivyo. So akaniambia tulikuwa tupatane, like ni Mungu tu amefanya tupatane, so si uta create time ukuje tufanye nini, ukuje tupatane, we bond, tuongee, sijui nini, so and so akiwa job. Nikajiambia ni sawa, hii ndio kali. Na mimi kitu nilikuwa nimejiambia ni huyu mwanaume, kumbuka hata hawajamaliza 5 months, 6 months after wameoana, nilikuwanga nimejiambia nikienda kwa huyu mwanaume nita make sure the girl amenipata, ameniona, amejua niko. Akitaka kukufa akufe, but atajua niko, nita make sure amejua nilikuwa huko. Sasa mimi nikajitoa kwa nyumba nikaenda. Kumbuka huu ako dem ako job, na mimi nimejitoa kwa nyumba asubuhi na mapema niende nikamilishe my mission. Nikaenda nikafika huko, the guy akanipata, sijui nini, tukaenda tukakaa, tukachill, tukaongea. Huyu dem kumbuka hakuna mtu sijamwambia naenda huko, na huyu bwana yake hajamwambia nitakuwa huko. So si masaa yake ya kukaribia kutoka job iko imekaribia kufika. So the guy juu alikuwa ameexpress feelings kwangu, akasema venye ananitaka, sijui amekuwa akinikufia, sijui nini, tunaweza kuwa friends with benefits, sijui nini, ataniprovidea kila kitu. Mimi sikuwa nataka kuprovidiwa anything. Kitu ilikuwa imenileta hapo mimi naijua. Si sasa tukaanza nini zetu, tukafanya mambo zetu, sijui nini nini nini, tukajipata tuko kwa kitanda. Jamaa akijaribu kuniambia eti mambo za unajua bibi yangu ako karibu kurudi, nikamwambia, namuuliza bibi yako ni nani? So bibi yako ni important kuniliko? Ananiambia no. In fact, fear men. Ananiambia no, in fact bibi yangu si nini sana, like hata si strict, hata jua kama kuna kitu tulikuwa tunafanya. Mimi na buy time huyu arudi akuja nipate niko na huyu. Si dem akarudi. Akakuja akapata nyumba imefungwa, sijui nini, akafungua na funguo. Ilikuwa imefungwa na kufuli, ilikuwa tumefunga. Akakuja. Mimi kumbuka hata mwanaume amsikii. Unajua wanaume wanaishanga nini haraka sana by the way. Hata hakuwa anasikia huyu bibi yake amerudi. Mimi nasikiza tu najiambia msichana kuja. Si akakuja akafungua bedroom akatupata. Msichana anachemka. Msichana amejam.
Anataka kukufa. Na mimi nilikuwa nimeambia huyu boyfriend yake, unajua huyu msichana hata kwanza yeye amelala hata na wazee wa watu. Namwambia story mingi zenye si za ukweli. Nikamwambia huyu msichana hata sijui kama mlipima HIV by the way, akaniambia yeye tulipima. Nikamwambia hata kama HIV hana, inaweza kuwa hata kuna STS zingine because hakuna mwanaume aje lala na yeye huko ushago. Watu wote hata wanamuogopa. Hakuna mtu alikuwa anaweza kubali kumuoa ushago. Nimeongea vitu baya. Akaniambia, si ungeniambia hivyo before hata nimuoe by the way. Na unajua sasa ananiambia mimi ni best friend ya huyu dem, so siwezi mchomea. Ndio nilikuwa nimemwambia mimi simtaki, siwezi taka to date. So si nimemwambia vitu, alafu venye dem amekuja ametupata kwa kitanda, si ameanza kupiga manduru, ameanza kulia. Mimi niko zile za msichana, haina haja ya kulia. Namuongelesha, nikamwambia usijaribu kulia. Ulifanyanga nikalia for a whole month. Nikiwa nalia sikuli hata chakula, nikakonda nikatoshana na kijiti. Nikililia mwanaume juu yako wewe ukiwa umemchukua. Na ulikuwa unadhani nilisahau. Oh, unadhani Mungu ni Kamau? Mungu si Kamau by the way. Na nikamwambia mimi nilikuwa nimepanga nitakuja kufanya hivi hata kama ingeni take 50 years. Na sasa niko satisfied, like I'm so much satisfied. Hata nasikia naweza enda nipikie, nijipikie kuku nikule ni celebrate because I'm so happy. Usikii huu dem na huu boy walikaa wameona 6 months. Hata haikuisha the seventh month wakaachana. Juu hawangeendelea kukaa hapo. Na mimi venye nilitoka hapo nikablock huyu bwanake na nikablock huyu dem. Nikacut communication. Hata wazazi wa mama ya huyu dem ananicall ati, oh, sijui nini niliambiwa stories zenyu, sijui mbona uliamua kufanya hivyo, nikamblock pia. Anybody mwenye alikuwa anaongelea stories za huyu dem kwangu, mimi namblock. Because hii ni kitu ni kama mtu akiniuliza namwambia hebu enda umuulize alinifanyia, nilimwambia ni nini ilifanya nifanye hivyo. Mbona yeye alinifanyia hivyo? So hata ikini take 50 years na ulifanya nikosana na mtu wangu ama ulinigongea, nitakugongea. Lazima nitalipisha. Na sitalipisha na kitu kingine, nalipisha na kukugongea na ni make sure umejua pia. Kwani kesho? Kwani mimi udu? Thank you guys for watching. Mwah.